Madirisha zingine za siku hizi zina kama kioo. Ukiwa nje unajiona au unaona nyuma yako, na ukiwa ndani mchana sana sana unaona nje mzuri sana. Kwa hivyo hautumii curtains. Hii ni tofauti na madirisha za zamani ambazo ungekuwa nje ungeona ndani mzuri na ukiwa ndani ungeona nje mzuri. Hizi madirisha za siku hizi zinafanya wanyama kama ndege wakiangalia kwa hiyo dirisha wanaona nyuma yao au wanajiona, na hii inawabidi kutumia muda mrefu sana wakijaribu kufikia ile kitu wanaona nyuma yao kama mahindi au kama miti au kitu yote ya kukula. Na hii inafanya hawa ndege wanasumbuka sana. Wanatumia muda mwingi sana. Wanatumia wakati mwingi sana. Wakijaribu kupita kwa hiyo kioo ndio wafike pahali wanaona. Bila kujua ile kitu wanaona si ya ukweli, ni kitu iko nyuma yao. Na hawa ndege wanaweza tumia mchana mzima wakijaribu kufikia ile kitu wanataka kufikia bila kujua ati hii kitu si ya ukweli. Saa ingine hawa ndege wanakuanga na bahati kwa sababu wakijaribu sana waone hawawezi kufika, wanaanza kulia, wanatoa sauti ya kutaka kusaidiwa na wanalia kwa huzuni, na kama kuna mandege wengine karibu kwa hizo miti au hizo mahindi au hizo vitu wanaona nyuma yao, watamuita na ataenda aende huko, atoke pahali ako, hata atapinduka, akisikia pahali wanalia, aende huko na ataweza kusaidika kwa kuwa na hao ndege wengine. Wakati mwingine hii haifanyiki, ndege ako peke yake, anachoka kwa kujaribu kupita hiyo dirisha, na hii inakuwa hatari sana kwa hawa ndege, kwa sababu wale wanyama huwa wanakula ndege, wanawinda, na kwa sababu huyu ndege ako peke yake na ako pahali anaonekana mzuri na amechoka sana, saa ingine amelala, inakuwa rahisi kushikwa. Saa ingine hawa ndege wanagonga hizo madirisha wakijaribu kupita na wanapiga kelele mingi sana. Wanagonga kwa madirisha ukiwa kwa hiyo nyumba, huwezi kuwa na amani, na inafika wakati mwenye nyumba anaanza kufikiria jinsi ya kumaliza hawa ndege karibu na nyumba yake. So hii tena inahatarisha hawa ndege juu mwenye nyumba anachoka na hawa ndege vile anasumbuliwa na hawa mandege wakijaribu kupita kwa dirisha. Wakati mwingine ndege anaangalianga kwa hiyo kioo, anajiona na anaona kama ni ndege mwingine anataka kumpiga. So anatoa vita, anaanza kupigana na huyo ndege mwingine bila kujua ni yeye mwenyewe anajiona. Na anaweza shinda hapo akipigana na ndege ambaye si ya ukweli, ambaye ni yeye mwenyewe anajiona kwa hiyo kioo. Anapigana, anapigana na mchana mzima anaweza shinda akipigana hivyo. Na hii huwa inadhuru hawa ndege sana. Juu wakipigana namna hiyo, saa ingine unakuta ameumia, pengine kwa mguu, pengine kwa mdomo, na ukiangalia kwa dirisha utaona kuna damu vile huyo ndege amekuwa na hiyo shida ya kujaribu kupita na kujiumiza yeye mwenyewe. Saa ingine ndege anajaribu kupita, anagonga ukuta badala ya dirisha. Na wakati kama huyo, saa ingine anaanguka tu na kukufa mara moja. Na ukiangalia nje unaona pengine hii kitu ya mdomo yake imevunjika. Saa ingine hata ukifungua ndani unaona ulimi pengine umevunjika au shingo yenyewe imevunjika. Na ukijaribu kufanya upasuaji, postmortem, uangalie ndani, unakuta pengine vitu zingine kama roho imevunjika, imepasuka na imemwaga ndani damu huko ndani kwa mwili, na ndio imesababisha kifo ya hii ndege. Kwa hivyo tunasema wakati binadamu anajitafutia makuu, anataka kuwa anaishi mzuri, Nyumba mzuri, anaona nje, hatumii vifaa kama curtains mchana na vitu kama hiyo, na anaona hana hatari juu watu hawamuoni akiwa ndani, lakini yeye anaona nje. Tunasema kufanyiwe uchunguzi wa kuangalia hii maendeleo inadhuru mazingira, sana sana mandege namna gani. Na kama nyumba yako iko namna hii, unaweza weka karatasi ambaye haifanyi ndege ajione, na kwa hivyo akijaribu hapo sana sana hapo kwa inakanyanga, ione haina pahali ya kukanyanga, itachanganyikiwa, na ikipanda hapo juu haiwezi ruka mzuri, kwa hivyo itaenda itafute pahali ingine. Kwa hivyo tunasema binadamu, maendeleo lazima ifanyike, na hivyo ni mzuri sana, lakini vile tunaendelea, wanyama naye wa porini na mazingira yote ichunguzwe kamili. Asante.